Karibu Tuzo Online.
Mr. Objective Football, na sasa tuko na Shomari Kapombe. Shomari, dabi nyingi sana kwenye miguu yako, hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe. Mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu. Wachezaji naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunahitaji sapoti yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuwapa performance nzuri na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Nimecheza michezo mingi na huu pia unaokwenda unakuwa mchezo mwingine. Mi binafsi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa performance nzuri mashabiki wangu na wanachama wangu ili waweze kupata furaha katika siku ya kesho.
Swali la
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa nje, sisi kama wachezaji hatuwezi kuviingiza. Kinachoongelewa nje tunakiacha nje kwa sababu inakuwa ni pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna focus nini mwalimu anachotuambia na nini kitu timu ina ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tuna respect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo ni nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho.